Hey, hey, kumbe Kithure Kindiki anaweza kula moto hiyo design. Mazee leo imekuwa ni noma mpaka saa ameambia Gachagua that hii kiti ya kukuwa deputy president haujaitafuta sana kuniliko mzee. Mimi nilitoa Ruto Hague. Wanga ni mbaya. Sasa mazee, ile place yenye wanasumbuania ni mambo ya wasanii. So nakumbuka hii wiki kuna wasanii wa Sapere walienda pande za Karen. Gachagua anaita hawa wasanii betrayers, wasaliti. Anasema hawa wasanii ni lazima na ni lazima wa apologize. Kama sio hivyo wana unfollowiwa, kama ni ngoma zao hazisikizwi, kama ni events wanaenda watu hawaendi. Wanga ni mbaya mazee. Sasa hii pande ingine Kithure Kindiki anashangaa, we Gachagua unatukelelesha kwani si ni watoto wako? Kindiki amekula moto leo mzee, nikikuchapia. Hebu jaribu mtafute umsikize. Kindiki anasema heshima is a two way. Lazima uniheshimu mimi nikuheshimu, lakini saa kama sio hivyo usikaange hapo mazee unadhani ati mimi ni mtu mpole hivi, tutadeal na wewe. Kindiki anaambia Gachagua aendelee tu kukuja vile anakuja, akifanya makosa aingie kwa shooting range ya Kindiki. Kindiki mazee amesema uanga ni mbaya. Sasa saa hizi Kindiki anasema that alimeet wasanii chwani peke yake na amepea Gachagua wasiwasi. Next time amesema anaita wasanii punch 500 sababu Kindiki anasema lazima wasanii wakuwe supported na serikali. The same way vile serikali inasaidianga watu wa kahawa, watu wa majani chai, watu wa maziwa, watu wa nyanya, watu wa sukari. Sasa uliona hata walianza kupatiwa bonus na huko Western kupata pesa yao, ndio the same way vile msanii akisikiza ngoma yake ikichezwa kwa bar, ngoma yake ikichezwa kwa gari, ngoma yake ikichezwa kwa Skiza tune, like msanii akuwe na maganji, msanii akuwe empowered. Mazee si ati msanii ngoma zake zina trend, lakini msanii ako na kakitu. Mazee Kindiki ameambia mpaka wasanii muache stori za kuimba praise songs, si zile ati za gospel, zile za kusifu politician. For example, hata Kindiki yeye mwenyewe amesema asiambiwe ni mzuri, kama mwenye anamwambia ni mzuri bado hana maganji, bado hajapeleka life yake mazee ikuwe poa. Kindiki amekuwa anasema ile noma ina affecting wasanii, kuna mabrokers wengi mazee wenye wako katikati na mabrokers mazee macartel. Amesema mpaka kuna cartel, nikajiuliza kwani Khaligraph alikuwa okay. Wachani hiyo part mazee, tuendelee. So ni ngori hiyo design. So itakuwa interesting mazee kucheki Kindiki. Sasa unacheki design amecharge leo, so unafaa ujue speech yake ingine inafaa ikuwe noma kuliko anamuuliza unatisha nani? Unatisha nani? Wewe unataka ukeleleshe kila mtu, ukeleleshe wasanii, ukeleleshe ma politicians, kwani wewe ni nani? Sio mimi nimekuwa nikibonga mazee, ni Kithure Kindiki. Kindiki anauliza Gachagua unatisha nani? Hey, watu wa Mount Kenya mazee mnasemaje, especially hiyo part ya Hague hapo hivyo mazee. Kindiki anasema mimi ndo nilitoa ule jamaa Hague, na kama singemtoa Hague angevai president, na basi wewe ungekuwa DP. So hii kiti ya DP nani ametafuta sana?